The XO. Kisses and Hugs.
Napenda nipate mwanaume mwenye kunukia vizuri, mwenye kujipenda, mwenye kupenda kutoka out, lakini hizo ni imagination ambazo tunakuwaga tunajijengea. Ukija kwenye reality ya yule mtu ambaye wewe unamfikiria na kumhitaji, ni vitu viwili tofauti. Tunawezaje kubalance mawazo yetu? Wenzetu wanaita ni bubble life. Yani tunaishi ndani ya mpira, yani hayo ni maisha. Unamwazia mwanaume mwenye gari nzuri, mwenye kazi nzuri, anainukia vizuri, anakaa nyumba nzuri. Unajua kuna vitu kama hivyo. Lakini kiukweli huwezi kumpata mtu ambaye yuko 100% perfect.
Kwanza kwenye hesabu tulikuwa tunafundishwa kuhusu parallel lines, mistari sambamba. Tukasema miongoni mwa sifa ya mistari sambamba, they never meet. Yaani zinaenda hivi zikiwa sambamba, lakini siku zote haiwezi ikakutana. Yaani mstari huu ukaja ukakutana na huu, haijawahi kutokea mistari sambamba ikakutana. Kwa sasa tunavyokuja kwenye expectation na reality, ni mistari miwili sambamba, matarajio na uhalisia. Kwa maana matarajio na uhalisia hayawezi kufanana kwa 100%, kwamba ulitarajia hivi alafu uhalisia wa lile jambo likaja vile vile kwa 100%, hiyo haijawahi kutokea. Simply kwa nini? Wanadamu tunakuwa tunaishi kwenye moving target, kwamba leo nina malengo, nataka nipate 200. Siku nikipata 200 naona hii 200 haitoshi, naanza kutamani 500. Nikipata 500 na tamani buku na kuendelea. Kwa hiyo ile ni moving target, kwamba inakuwa hapa, kesho inaenda pale, kesho inaenda pale. So mpaka kwenye mapenzi. Kwa maana gani? Kabla mtu hajaingia kwenye mapenzi kuna vitu anakuwa anavihitaji. Na mara nyingi vile ambavyo anavihitaji ni vile ambavyo vinamkwamisha. Mathalan furaha. Kwa kuna mwingine anaweza akasema mimi ninahitaji furaha tu, pesa na vitu vingine sio jambo. Atakapoanza kupata furaha sasa ataona furaha ameshaipata tayari, anayo. Kwa hiyo dhana ya pesa ama kitu kingine inafanyaje, inakuja. Kuna mwanamke mwingine au mwanaume mwingine unaweza ukakaa naye tu mkawekeana mikataba, bwana sisi na wewe labda ni hii hit and run, hakuna mambo ya mtoto, hakuna mambo ya hisia.
Wanaitwaga friends with benefit.
Yes, friends with benefit. Lakini baada ya muda tena unaanza kuona sasa ule friend with benefit unaisha. Umeshanielewa sasa, mnaanza kutamani jambo nini jingine, lingine linazaa nini jingine. Kwa hiyo kukaa na mwanadamu yoyote eti mkakubaliana kwamba hiki hiki na hiki, yani kama mmeweka mkataba, hilo ni swala la nini, kujongopea. Kwa nini? Kadiri mtu anavyopata ndo kadri anavyozidi kutamani. Mimi nataka kuoa, lengo langu mimi labda ni kupata mtoto tu. Alafu kuna mtu anataka kuolewa, labda yeye alikotokea labda ni maisha magumu, kwa hiyo lengo lake labda apate nyumba na gari tu. Akishapata nyumba na gari, yeye ile dream yake imeshatimia ya nyumba na gari. Mimi labda dream yangu ya mtoto haijatimia. Kwa hiyo yeye ana relax, yupo comfortable, ameshatimiza kile ambacho alikuwa anakitaka.
Kabisa.
Mimi sasa nalazimika kuendelea kupambana na mazingira kwa sababu sijatimiza ambacho nafanyaje nakitaka.
Unakitaka mtoto.
Na mtoto, umeshanielewa? Sasa hapo ndo naanza kuangalia mazingira. Kwa hiyo yule ana relax, mimi nafanyaje napambana. Naanza kuona haya mazingira hayako fair. Kwamba mimi kama labda najituma zaidi, mwenzangu hajitumi sana. Ndo tunarudi kwenye jambo la msingi. Je, unajua kilichopo kwenye kichwa cha mwenzio? Yaani mwenzako anawaza nini na wewe unawaza nini? Kwa sababu kwenye mapenzi ni kwamba huyu anawaza hiki, mimi nawaza hiki, tunakutana sasa kuja kusaidiana kwamba mimi nitimize chako, huyu atimize nini changu. Kwa maana mimi nakaa na wewe au wewe unakaa na mimi kwa sababu unajua kwamba kuna kitu unakihitaji ambacho huwezi kukifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye anaweza kuja kukikamilisha. Yule naye mimi nafahamu kwamba kuna vitu kama mwanaume siwezi kufanya. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye anatakiwa kuja kwangu kuja kunisaidia kukamilisha kile ambacho mimi mwanaume natakiwa nifanyaje nikikamilisha, lakini binafsi siwezi kukifanya. Ndio sisi wawili sasa tunakuja tunaungana. Kwa mantiki kama mimi nitakuhitaji wewe milele na wewe utanihitaji nani? Mimi. Na ndio maana sasa ya dhana nzima ile ya mapenzi ambayo ile ya mwili mmoja ambayo Biblia ilijitahidi kufanyaje kuongelea kwamba tunapokutana tena it's not tila anymore, it's not got anymore. Ni mwili mmoja, ni kitu kipya tayari. Sasa uwezo wa kutengeneza mwili mmoja kwenye jamii yetu ni kuongopeana. Watu hawajafikia huko bado. Simple kwa nini? Target zao watu zinakuwa ni nini? Tofauti.
Na mara nyingi ni target ambazo hazina ukomo. Kwa hiyo unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Kwa hiyo no matter what, mtu ataendelea kuhitaji nini zaidi.
Kuna yule ambaye anakuwa na mwanaume mwanzo kumpenda, kampa pesa, alafu ghafla mapenzi yakatokea, kampa pesa au anamtimizia mahitaji yake yote, na ikatokea kweli akampenda kweli, na hata akigundua kwamba iko na mwingine inamuuma kiukweli kabisa.
Mm. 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 Mm.
Hiyo pia inahesabika iko kwenye upande wa mapenzi.
Hizi ni changamoto, sidhani kama ni mapenzi, kwa sababu mapenzi ni two way traffic. Yaani inaenda na inarudi.
No, yule kwa sababu yeye si nini, unaweza kuta ni mtu mzima, umri umeenda, yuko kwenye retirement.
Mm.
Sasa yeye yupo tu kwa sababu hela yake ipo, kampenda baby baby, mtoto mdogo, anampa huduma zote, na mtoto naye akaona pale hapa hela zinatoka, huduma iko hapa
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yaani changamoto itakuja kwamba watu wanayachukuliaje mapenzi, ni chanzo au matokeo? Kwa maana gani? Ukichukulia mapenzi ni kama chanzo, kwamba mwanzoni kunakuwa kuna mapenzi tu, yaani wewe unapenda tu, hauna sababu, lakini unapenda tu. Ukichukulia mapenzi kama ni matokeo, maanake kuna jambo linatakiwa lifanyike ndipo wewe uweze kupenda. Ndo, yes, au ndipo hayo mapenzi yafanyaje yaje. Kwa huyo mtu ambaye anasema anapenda, yeye kwake mapenzi ameapa nafasi gani? Chanzo ama matokeo? Kwa wale walioyapa mapenzi kama matokeo, ndo wanaweza wakaingia kwenye vitu kama hivyo. Kwa maana gani? Kwamba mwanaume ambaye atanitimizia jambo A, jambo B, jambo C, huyu mwanaume mimi nitaamini anafanyaje, ananipenda. Kwa vile vitu vikitimia ataamini anapendwa. Kwa hiyo halitokuja swala la umri, swala la nini wala nini. Lakini kwa ambaye atachukulia mapenzi kama nini, yani kama chanzo, basi yeye ndo yule ambaye atakuja kwenye kufanya mapenzi ili kufanya nini? Mapenzi. Na hiyo tuliweke wazi kwenye jamii, utofauti wa umri una athari kubwa sana kwenye mapenzi. Gap ya umri inawaathiri watu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa maana gani? Mwanamke ni kama chungu na mwanaume ni kama sufuria. Sufuria linapata joto mapema, linapoteza joto mapema. Chungu kinapata moto taratibu na pia kinapoteza joto nini? Taratibu. Hawa watu wawili wanapoanza kufanya mapenzi, mwanaume tayari anakuwa na joto kubwa sana, mwanamke anakuwa na joto dogo sana. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuwa na joto la kutosha aweze kwenda kumpasha mwanamke. Akishamaliza kumpasha amlete kwenye uvuguvugu na baadaye amlete kwenye mvuke. Jambo ambalo sasa hivi linakuwa ni nini? Gumu. Kwamba mwanaume anajikuta kwa sababu ana joto kubwa, mwanamke ana joto dogo. Kadri anavyozidi kumpasha mwanamke, yeye joto lake linapotea. Kwa mwisho wa siku anamleta mwanamke kwenye uvuguvugu. Umeshanielewa? Mwanamke anakuwa afiki kwenye ile nini sehemu ambayo alipaswa kufanyaje kufika, kwa maana kwenye ule nini mvuke. Simply kwa nini? Joto ambalo lilikuwa linahitajika ni nini? Ni nyingi. Kwa sababu mwanaume ni kama sufuria, anapoteza joto lake haraka.
haraka.
Kwenda kukipasha kile chungu inakuwa ni nini? Changamoto. Sasa angalia, umekutana na mwanaume ana miaka labda kwa mfano 60 40. Alafu huku kuna mwanamke ana miaka 20. Ile ni faida kwa mwanaume, kwa sababu yule mwanaume tayari kutokana na umri unavyoenda damu ndo inazidi kupoa. Damu yake imeshapoa tayari. Anaenda kukutana na kabinti ambako kana damu ambako ni nini? Ya moto zaidi. Umeshanielewa? Atakapokutana naye ile itamsaidia mwanaume kupashwa zaidi. Huyu mtoto mdogo ambaye wa kiume yeye sasa ambaye ana miaka 10, amini 20, 30, anaenda kukutana na mwanamke ana miaka 60, sijui miaka mingapi. Yule mwanamke tayari ana baridi ya hali ya juu. Umeshanielewa? Kwa mpaka kwenda kumpasha, yani namaanisha kwamba kiwango cha nguvu,
Ana baridi. Si ndo nasema ni kwa sababu yule tayari ilikuwa ni mwanamke, alitakiwa kuwa na joto zaidi, kwa sababu yeye si ndo anatakiwa kuwa hivyo, lakini akiwa na umri mkubwa anakuwa na baridi.
Yes. Anakuwa ana baridi sana. Sasa huyu mwanaume sasa ambaye ni mdogo yeye ana joto sana, kwa mpaka kwenda kumpasha yule kule inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa nguvu anayoitumia inakuwa ni kubwa sana. Wale wazee kwa wazee wanakimbiana kwa sababu gani? Huku baridi, huku baridi, mpaka kwenda kupashana ni kazi sana. Kwa wanakuja kukimbilia kwa nani? Kwa watoto. Athari zake, angalia mtoto ambaye anafanya mapenzi na mtu ambaye amemzidi sana umri, anawahi kukua.
Ni kweli.
Yaani ukimtazama muonekano wake ni tofauti na umri wake. Simply kwa nini? Nguvu ambayo anaenda kutumia kwenda kupasha watu wazima inakuwa ni kubwa sana, unless Huo umekuwa trendi kwenye sehemu kama hizo.
Mi nilishawahi kuuliza na nikawa nauliza watu, kwa nini ukiangalia ukikutana na msichana mdogo ambaye yuko na mtu mzima mbaba anakuja kuonekana kijana ujue, alafu na yule mtoto anakuja msichana yule mdogo mdogo anakuja kuonekana mtu mzima.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hata mama ukimkuta mama mtu mzima ambaye anatembea na kijana, unakuja kumkuta yani anakuwa mdogo, alafu yuko kumbe ndivyo inavyokuaga,
Mm. Mm. Na miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna dhana kama hiyo, kwa mfano kwenye nchi za China na baadhi ya nchi nyingine za Asia, kwamba wale watu waliozeeka wanakuja kufanya na watoto wadogo ambao ni mabikra kabisa, wanaotoa zile bikra yani, wakiwa wanaamini kwamba kwa kufanya vile sasa wanapata nguvu, wanarudi kwenye ujana, wanapata nguvu, wanarudi kwenye nini?
wanakuwa vijana,
Kwenye ujana, na ambayo yes ilikuwa ina ukweli ndani yake kwa sababu ya kile kilichopo pale katikati, kwamba lile joto la yule mzee ni kwishni, joto la huyu mtu ni bado kabisa ndo mbichi.
na ambayo ni kweli
Kwa hiyo kwenda kumpasha ni rahisi, lakini yeye athari anayokuja kuipata inakuwa ni kubwa sana.
ni kubwa.
Yeah.
Wewe ambaye uko kwenye mazingira haya unawaona, huu ni ushahidi tosha kwamba unapokuwa na mzee na wewe umri unasogea, na yule mzee anakuwa kidogo umri unasogea sogea, anachangamka, unampasha joto. Ndio maana kama ulikuwa ujui. Na hii hapa ni The XO, mimi naitwa Tira. Endelea kuangalia kwa mazuri zaidi kuhusiana na mahusiano.